الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kusimama durusi zetu kwa kipindi cha kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani au na ndani ya Ramadhani, na imeingia Shawwal leo tukiwemo katika mwezi 13 Shawwal mwaka 1443. Tutaendelea na darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala, tukiondokea katika mlango aliyoupa jina mtunzi kwa kusema ismul fa'il. Ismul fa'ili ni moja katika zile mushtaqatu 10 tuzungumzia au tukikusudia vitendo vitatu ambavyo ni vya madhi, mudhari na amri, na majina ni saba, ikiwa ni ismul fa'il, ismul maf'ul, as-sifatu mushabbaha na ismu adh-dharf, imma dharf makani au zaman, na ismul ala na mengineyo katika yale majina saba. Ismul fa'il ni ile ismu ambayo inatafsirika kwa maana ya dhu fi'li, kama ni dharibu, dhu darbin, mwenye kupiga na mengineyo. Katika mlango wetu huu ataka tufunze shekhe namna ya kutengeneza ismul fa'il, ambayo ni miongoni mwa darasa ambazo tumezisoma katika elimu ya sarfi. Nafikiri haitakuwa na kazi kubwa, isipokuwa tutaeleza baadhi ya vitu vichache ambavyo vinahusiana na ismul fa'il katika kufanya kazi ya fi'ili yake. Ismul fa'ili tumesema ni ismun ambayo imetengenezwa kwa makusudi ya kuonyesha yule ambaye amefanya kitendo au aliyesifika na kitendo au yule ambaye qama bihi alfi'lu, yani kitendo kimesimama kwake, kimethibiti kwake, si aliyefanya, lakini ndiye ambaye kile kitendo kimemtokea yeye. Kwa hiyo al-amthila, mifano yetu ya katika mlango wetu huu Tuanzia na sadaqa alghulamu, amesema kweli kijana. Nadima dhalimu, amejuta mwenye kudhulumu. Saraka alisu almataa, ameiba mwizi mzigo. Gharasa albustani mshajara, amepanda mwenye bustani miti. Kuna algharsu na azar'u. Azar'u ni mambo ya kupanda ambayo mmea unauzamisha katika ardhi hauonekani, au zile tumba tumba. Na algharsu ni kupanda kama vile migomba, miti, kwa sababu inakuwa ile sehemu ya juu inaonekana. Kwa hiyo tuna sadaqa, nadima, saraka, gharasa, vitendo ambavyo Shekhe amevileta hapa ili atuelekeze namna ya kutengeneza ismul fa'il ikiwa kitendo ni athulathi, ikiwa kitendo kina herufi tatu. Tukija upande wa pili tuna falghulamu sadiqun, maana yake ni kwamba ismul fa'il ikiwa fi'li ni thulathi inatakiwa ije katika wizani wa fa'il kama ilivyosema falghulamu sadiqun, kijana ni mwenye kusema kweli. Fadhalimu nadimun, mwenye kudhulumu ni mwenye kujuta. Falisu sariqun, mwizi ni mwenye kuiba. Falbustaniyu gharisun, mwenye bustani ni mwenye kupanda. Tuna sadiqun, nadimun, sariqun na gharisun. Na kwa bahati ismu fa'il inawezekana na fi'li hizi pamoja ni sadiqun pale ilipo muda wa kuwa imetanguliwa na mubtadaa au i'tamada ala almubtada'i, itafanya kazi ya fi'li yake, itarufaisha fa'il. Maana ni kwamba fi'li inakusudiwa kwa sababu ismu fa'il inaonyesha wakati uliopo na unaokuja, basi fi'li iwe ni alfi'lu almudari'u ambayo nayo inaonyesha wakati uliopo na unaokuja. Kwa kama mudhari'i ya sadaqa inarufaisha fa'il, basi ismu fa'il yake pia itafanya kazi hiyo hiyo. Kwa mfano hapa tuna sadiqun, tufanya khabaru mubtada'in marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa ismu al-fa'il ya'malu 'amala fi'lihi yarfa'u al-fa'ila wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, inarudi kwa ghulam. Na sadaqa inaonyesha kuwa hapa ni alfi'lu lazim, inarufaisha fa'ili peke yake. Kwa ismu alfa'il ambayo inatokana na sadaqa ambayo ni mudhari yake yasduqu, pia itafanya kazi hiyo hiyo. Fadhalimu nadimun, na utakwenda nayo hivyo hivyo, kwa sababu masharti ya ismu alfa'il ili iweze kufanya kazi ya fi'ili yake, miongoni mwayo iwe imetegemea kwa mubtadaa au iwe imetanguliwa na nafi au iwe imetanguliwa na mausufu, alafu ndio inakuja yenyewe kama sifa, itafanya kazi ya fi'ili yake. Kufallisu sariqun falbustaniyu gharisun, kwa hiyo itakuwa katika mfumo huo. Kwa zote hizo tutafuta ismul fa'il, baadaye unatafuta fa'ili wake ni dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, maana yake inafaa mahala pa au dhamiru mustatir kukaa ismu dhahir au dhamirun barizun, ndio maana fa'ili wake amekuwa ni mustatir. Nukta nyingine, adhnaba ar-rajulu inqata'a al-ghusnu atqana as-sani'u al-amal istajaba Allahu ad-du'a. Adhnaba ar-rajulu, amefanya dhambi mtu, inqata'a al-ghusnu, Imekatika tawi. Atqana sani'u al-amala, amefanya vizuri mwenye kutengeneza kazi yake. Istajaba Allahu duaa, ameitikia Mwenyezi Mungu dua. Kuna baadhi ya maeneo tumeona katika vitendo vyetu hivi, upande wa madhi imepatikana mpaka mafuulun bihi, lakini upande wa ismu fa'il unakuta mafuulun bihi muda mwingine hakutajwa. Ni ishara kuwa hizi mafuul, ikiwa mafuulun fihi kama ni dharfu zamani wa makan, mafuulun ma'ahu, ni katika vitu ambavyo ahlul ilmi wameviita ni fadla. Fadla ni kitu cha ziada ambacho hata kama hakipo sentensi huwa haitetereki, sentensi inakaa katika mfumo wake wa kawaida. Ndio maana unakuta huku istajaba Allahu duaa, huku fa Allahu mustajibun, hakusema mustajibun duaa, ambayo bado ukitaka kuidhihirisha pia unaidhihirisha. Maana ni kwamba fi'li istajaba, fi'li atqana ni fi'li ambazo zinarufaisha fa'il na kunasibisha mafuulu bihi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba atqana yutqin mudhari yake itaendana na mutqinun, yastajibu mwenzake ni mustajibun. Kwa kazi itakayofanya na yastajibun itafanya na mustajibun, lakini kwa bahati huku mafuulu hawakutajwa. Kwa nini? Kwa sababu ni fadhila, ni kitu cha ziada, lakini ukitaka kudhihirisha unafanya hivyo. Kwa hiyo farajulu mudhnibun falghuslu munqati'un fasani'u mutqinun fallahu mustajibun. Tukiangalia fi'li mudhnibun, munqati'un, mutqinun, mustajibun, hizi ni ismu fa'ili ambazo zinatokana na fi'li ghairu thulathi, mufina kuanzia herufi 4, 5, 6. Mfano adhnaba, kanuni yake tumesema upate mudhari yake. Sasa baada ya kupata mudhari yake, harfu ya mudhari unaifanya miman madhmuman wa kasri ma qabla akhirih, na kisha harfu ya kabla ya mwisho unaweka kasra, ndio maana ikaja mudhnibun. Ama inqata'a munqati'un, khumasi, atqana mutqinun, rubai, istajaba ni sudasi, ambayo istajaba fallahu mustajibun ni kuwa fallahu mustajibun, mustajibun. Kwa hiyo ikafanyika yaliyofanyika ya kisarfu, yafikia daraja ya mustajibun. Kwa hiyo hapa kama tulivyosema, ungeweza kusema fasani'u mutqinul amala, mutqinul amala fallahu mustajibun duaa, lakini imeonekana hakuna haja ya kuileta kwa sababu ni kitu cha ziada. Ama hasa upande wa kutafuta fa'ili wa mustajibun ni kama ilivyofanyika kule juu, wa fa'iluhu dhamiru mustatirun fihi jawaza takdiruhu huwa, lakini wakati huo ushaitia mubtada ushampata na hiyo umefanya ndio khabar, kisha unasema wa huwa ismul fa'il ya'malu amala fi'lihi yarfa'u al-fa'ila, kama maf'ulun bihi yupo yarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ula, unakwenda nazo upande wa kiarabu. Kwa hiyo ismu fa'il ya ghairu thulathi ni mudhari yake kwa kuigeuza mudhari miman madhmuman wa kasri ma qabla akhirih, itakuwa umepata ismu fa'il ya fi'li ambayo ni ghairu thulathi, kwa maana itakuwa ni rubai au khumasi au sudasi. Albahthu taamal fi amthilati alqismi athani alkalimat, zingatia katika mifano ya kundi la pili matamko sadiqun wa nadimun wa sariqun wa gharisun, wakadhalika alkalimatu mudhnibun munqati' wa munqati'un wa mutqinun wa mustajibun. Zingatia matamko haya, tajide utapata asili yake in tataamal tajide. Kwa hiyo kuna fi'lu sharti na jawabu sharti, kwa maana kwenye dali pale inabidi tufanye majuzuu. Tajide kullan minha, unakuta kila moja miongoni mwa matamko haya yadullu ala fa'ili alfi'li, yanaonyesha juu ya mwenye kutenda kitendo au amili amali, au aliyefanya tendo, alladhi yufhamu min alkalima, yani tendo ambalo hufahamika min alkalima kwamba ni tendo gani.
Kama ni sadiqun, tendo la sidqi, nadimun an-nadam, sariqun as-sariqa, gharizun al-gharsu na nyingineyo. Unajua kupitia tamko lenyewe. Fasadiqun yadullu ala fi'li sidqi, fa'ili sidqi, sasa juu ya yule aliyefanya ukweli, manake aliyesema kweli. Wa nadimun yadullu ala fa'ili nadami, aliyefanya kujuta, manake kujuta pia ni tendo. Wasariqun yadullu ala fa'ili sariqa, tendo la kuiba. Wa halumma jarra, na kuendelea. Wa min ajli dhalika tusamma kullu kalimatin min hadhihi alkalimati, huitwa kila neno miongoni mwa maneno haya isma fa'ili. Kwa nini? Wanaonyesha juu ya mwenye kufanya tendo au mwenye kutenda tendo. Unzur ba'da dhalika ila al-af'ali fi amthilati al-qism al-awwal, angalia baada ya hapo vitendo katika mifano ya kundi la kwanza: sadaqa, nadima, saraka, gharasa, adhnaba, inqata'a, atqana na istajaba. Wa hiya sadaqa, nadima, saraka na kuendelea. Tajidha in tanzur tajidha fil amthilati al-arba'ati al-ula, katika mifano minne ya kwanza, af'alan thulathiyya, vitendo ambavyo vina herufi tatu: sadaqa, nadima, saraka, gharasa. Wa fil amthilati al-arba'ati athaniya, katika mifano minne ya pili, af'alan ni vitendo ghaira thulathiyya, lakini vina herufi zaidi ya tatu. Idha taamalta isma al-fa'il al-ma'khudh min ath-thulathi, ukizingatia ismu maf'ul ambayo imechukuliwa ismu fa'ili imechukuliwa katika thulathi, wajadtahu ala surati fa'ili, na mkuta ismu fa'il katika mizani sura ya fa'il, fi adadi al-hurufi wa shakli, katika idadi ya herufi na upande wa zile shakli. Ama ismu al-fa'il al-ma'khudh min ghairi thulathi, ama ismu al-fa'il iliyochukuliwa kwa isiyokuwa thulathi, fa innaka tastati'u binafsika, unaweza wewe mwenyewe istinbata suratihi, kutoa ay istikhraj, kutoa sura yake, kuangalia sura yake, kugundua sura yake. Kwa vipi? Bimuwazanati yasira, kwa kulinganisha kwa kipimo kidogo, baina lafdhihi wa lafdhi mudhari'ihi, baina ya lafdhi yake na lafdhi ya mudhari'i yake. Maana unaangalia mudhari'i na lafdhi ya hiyo ismu fa'il fima yati, katika haya yanayokuja. Mudhnibun wa yudhnibu, mutqinun wa yutqinu, munqati'un wa yanqati'u, mustajibun wa yastajibu. Kwa unajua hapa ni kazi ndogo tu ambayo ilifanyika kuifanya herufi ya mudhari'u miman madhmuman wa kasri ma qabla akhiri. Kwa ismu fa'il kazi yake inakuwa nyepesi kupitia nukta hizo. Alqaida: ismu alfa'il ismun masughun lidalalati ala ma fa'ala alfi'la. Wa ismu alfa'il ni ismun iliyotengenezwa, masughun ay masnu'un wa makhluqun lughatan lidalalati ala ma fa'ala alfi'la, kuonyesha juu ya kile ambacho kimefanya kitendo. Katumia ma, lakini lighairi aqil inaingia pia lilaqil, juu ya yule ambaye kile ambacho fa'ala alfi'la kimefanya kitendo. Wa huwa min athulathi, ismu alfa'il ikiwa inatokana na fi'li thulathi, ala surati fa'ili, inakuja katika sura ya fa'il, manake dhahibun, akilun, sharibun, min shariba, akala, min dhahaba. Wa min ghairi thulathi, na isiyokuwa thulathi inakuja katika sura gani? Ala surati mudhari'ihi, juu ya sura ya mudhari'i yake, lakini biibdali harfi almudhara'a, kubadilisha herufi ya mudhara'a miman madhmuma, mim yenye dhamma, wa kasri ma qabla al-akhiri, na kuweka kasra harufi iliyokuwa kabla ya mwisho, itakuwa ushaitengeneza ismu alfa'il.
نريد أن نجري بعض الأسئلة. اسم المفعول. اسم المفعول nayo imechukuliwa kutoka kwenye alfi'lu almudari'u almabniyu lilmajhul, ndio tunapata ismu almaf'ul. Ama kupitia alfi'lu almudari'u almabni lilma'lum tunapata ismu alfa'il. Kwa ismu almaf'ul ni moja katika almushtaqatu, yale majina ambayo yametoholewa kupitia almasdar ambayo ndio aslu alishtiqaqi, tunapata ismu almaf'ul. Kwa ismu almaf'ul inapokuja tutarajia baada yake tupate naibul fa'il ambayo inaonyesha ismu iliyokaa niaba ya fa'il baada ya kuondoshwa kwake. Na ismu al-maf'ul ni ismu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuonyesha juu ya kile ambacho au yule ambaye kitendo cha mtendaji kimeanguka kwake. Maana yake wakaa alaihi fi'lu, kitendo cha mtendaji kimemwangukia huyu ambaye tunaita ismu al-maf'ul. Kwa ismu al-maf'ul al-amthila, pia tajifunza namna ya kutengeneza ismu al-maf'ul kutokana na fi'li thulathi, na pia namna ya kutengeneza ismu al-maf'ul kutokana na fi'li ni ghairu thulathi kama tulivyojifunza upande wa ismu al-fa'il. Al-amthila: sharibtu labana, nimekunywa maziwa. Taradtu al-khadima, nimemfukuza mtumishi. Fatahtu al-baba, nimefungua mlango. Shamimtu al-warda, nimenusa ua. Upande wa pili, falabanu mashrubun, maziwa ni yenye kunywewa. Falkhadimu matrudun, mfanyakazi ni mwenye au mtumishi ni mwenye kufukuzwa. Falbabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa. Falwardu mashmumun, uwaridi ni lenye kunuswa. Kwa hiyo tuna mashrubun, matrudun, maftuhun, mashmumun ni majina ambayo yanaonyesha juu ya yule ambaye kitendo cha mtendaji kimemwangukia yeye, lakini yanatokana na fi'li shariba, tarada, fataha, shamita. Mudhari zao ni yashrabu, yatrudu, yaftahu, yashumu. Kwa hiyo ikija katika sura hiyo, maana yake itabidi ije yushrabu, yutradu, yuftahu, yushmamu, upate nini? Mashrubun, matrudun, maftuhun na mashmumun. Sasa ikiwa fi'li ni thulathi, ismu maf'ul itakuja katika uzani wa maf'ul, maf'ul, mashrubun, matrudun, maftuhun, mashmumun. Hii sura yake ni ya kawaida, haina shida. Ama mfano wetu wa tano mpaka wa nane, akramtu dhaifa, nimekirimu mgeni. Aqabtu almudhniba, wamuadhibu mwenye dhambi. Taamadtu sukuta, nimekusudia kunyamaza. Istahsantu alkalama, nimeyafanya vizuri maneno. Tukija upande wa pili, fadhaifu mukramun, falmudhnibu muaqabun, fasukutu mutaammadun, falkalamu mustahsanun. Tuna mukramun, muaqabun, mutaammadun na mustahsanun, ambayo ndio ismu al-maf'ul ambazo kutokana na fi'li yukramu, yuaqabu, yutaammadu, yustahsanu. Kwa baada Kuja katika sura namna hii bado ikiwa yukramu, yuaqabu, yutaammadu, yustahsanu, inahitaji naibul fa'il, maanake ni kwamba hata ismu al-maf'ul iliyotokana na fi'li hiyo pia itahitaji naibul fa'il. Mfano wetu wa mwanzo tuna fadharbu, tukianzia kule falabanu mashrubun, kwa hiyo mashrubun itakuwa ni khabaru mubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa ismu al-maf'ul ya'malu 'amala fi'lihi yarfa'u na'ib al-fa'ili wa naibu al-fa'ili dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, inarudi kwa al-laban. Pia upande wa pili pia mukramun, hali kadhalika itakuwa hivyo hivyo. Mukramun khabaru mubtada'in marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa ismu al-maf'ul ya'malu 'amala fi'lihi yarfa'u naib al-fa'il wa naib al-fa'il dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Kwa hiyo sura yake bado ni moja. Na
Upande wa hii faa hapo
fa'u kaiweka kama sehemu ya naweza kufanya nini istinafia kulingana na sentensi imeanza pale. Kama ingekuwa kuna vitu vingine huko tunatumia pia bihasabi ma qablahu, lakini hapa ni istinafia ya kuanza, yani sentensi inaanza mwanzo, sababu baada ya hapo inakuja nini? Kuja mubtada.
Kwa hiyo hapa inakuwa idafa ya huku inajitegemea na huku inajitegemea.
Kwa sababu ni vitu tofauti tayari, kuna fi'il na fa'il, kuna mubtada na khabar. Ukisema ni atfu, maana yake itabidi iwe kuna fi'il na kuna fi'il au mubtada. Hiyo ni istinafia, maana jumla inaanza mwanzo. Ama ingekuwa hivi havipo hivi, tutasema bihasabi ma qablahu, sababu hatujui iko jambo limekuwa kwa vipi ndio ikaanza na fa. Lakini hapa tayari tunaona hapa mwanzo kuna kitu gani, huko mbele kuna kitu gani, inakuwa hii ni jumla inaanza mwanzo. Kwa hiyo sura ya upande wa juu, upande wa kutafuta naibul fa'il, ndio sura ya upande wa chini, hakuna tofauti. Cha msingi ni kwamba ismul fa'il ya fi'li isiyokuwa thulathi tunapata mudhari'i yake, tunaweka dhamma harfi ya mudhari'i na kisha tunaweka fatha harfi ya kabla ya mwisho, yani aksu ismul fa'il. Tofauti yake ni upande wa harfi ya kabla ya mwisho, huku tunaweka kasra kwenye ismu fa'il, ndio tunaweka nini? Tunaweka fatha. Alqaida: ismu al-maf'ul ismun masughun lidalalati ala ma waqa'a alayhi fi'lu al-fa'il. Ismu maf'ul ni ismun masughun ay masnu'un, iliyotengenezwa kwa ajili ya kuonyesha ala ma waqa'a alayhi fi'lu al-fa'il, juu ya kile ambacho au juu ya yule ambaye waqa'a alayhi fi'lu al-fa'il, kimetoka juu yake kitendo cha mtendaji. Kwa maana kama tulivyosema inabeba al-aqil wa ghair aqil. Qawli ta'ala lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, wanaingia wanadamu na viumbe wengine ambao hawana akili. Wa huwa min athulathi ala surati maf'ul, wa ismu al-maf'ul ikitokana na fi'li thulathi inabidi katika wizani wa maf'ul. Wa min ghairi thulathi ala surati ismi al-fa'ili, na isiyokuwa thulathi sasa ikiwa ni rubai, khumas, sudasi, watakiwa upate mudhari yake, lakini je min ghairi thulathi ala surati ismi al-fa'il, ije katika sura ile ya ismu al-fa'ili, lakini maa fathi ma qabla al-akhir, pamoja na kuweka fatha harfu iliyokuwa kabla ya mwisho. Kama tulikuwa na mukrimun, inabidi je mukramun, ilikuwa ni mudhnibun, kuja mudhnabun, kuwa ni mustajibun, kuja mustajabun. Hivyo hapo tunapata ismu al-maf'ul. Nafikiri sura yake iko wazi, hakuna kitu kigeni katika maneno haya.
Cha msingi ni kupitia hizi tamarini pamoja na kujibu baadhi au kuweka majibu baadhi ya sehemu ambazo zimewekwa gaps, yani mapengo kwa ajili ya kujaza. Nukta nyingine, baada ya kujifunza ismu al-fa'il na ismu al-maf'ul, tujifunze al-mustathna. Al-mustathna tunaojifunza hapa si kama mustathna ambayo tunajifunza kwenye mutawalat, vitabu vikubwa, lakini hapa tupate picha yake ili tukifika huko juu tupate msaada wa kuweza kutambua vile vya kule juu, sababu tayari tushapata nini? Tushapata mukaddima. Na pia hii kidogo kitusaidie katika kufanya itikani katika kuzungumza kwetu lugha ya Kiarabu, ambayo hii ndio slogan yetu kuwa lugha ya Kiarabu iwe ndio lugha yetu popote pale. Lakini bado inaonekana kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinapatikana kwa waliozoeana kufikia wakati wanajisahau, si ndio? Lakini natakiwa tukishoka kwenye darasa hapa watu, kwa sababu hata mimi naanza kusahau mufradati kwa sababu ya wazungumzaji hakuna. Na huwa ukisikia mtu anaongea Kiswahili na wewe unavutiwa, unaongea Kiswahili kumbe unaumia bila kujua. Cha msingi lazima tujibane. Na pia kuna tangazo yetu kule imeficha, lakini imeficha kwa makusudi, ili anayepita kule alione ajue kwamba inatakiwa watu wajibane sana katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu utakuwa unakosea, warekebisha hivyo, mwisho wake ulimi unakaa sawa. Baada ya angalizo hili fupi, tuangalie almustathna. Almustathna hii ni nguzo katika huu mlango. Mlango wetu kwa ujumla wake unaitwa alistithnau. Alistithnau ni mlango ambao una nguzo tatu. Kuna almustathna minhu, tuna adatu listithnai na tuna almustathna yenyewe. Almustathna minhu ni jina linalokuja lakini katika hali ya wingi, ambapo kupitia jina hili tutakuja kumtoa yule mustathna katika hukumu ambayo imethibiti kwenye hili kundi la mwanzo. Tunaposema jaa tullabu illa Muhammadan, tunasema at-tullab ni almustathna minhu. Sasa katika hukumu ya kuja tumemtoa Muhammadan, jaa tullabu illa Muhammadan. Kwa Muhammad hatukumuingiza katika hukumu ya waliokuja, ametolewa. Sasa huyo aliyotolewa ndio almustathna, almukhraj, ndio akatolewa katika hukumu ya kuja. Kisha ili zoezi likamilike, lazima patikane adatul istithnai, kitendakazi ambacho kazi yake ni kutoa, kuvua kutoka katika wingi, kuvua baadhi, ikawa haviingii katika hukumu iliyotajwa kwa hili kundi ambalo limetangulia. Kwa hiyo maana yake tupate almustathna minhu na adatul istithnai na almustathna. Sasa nukta tunayoanza nayo, kwa sababu almustathna ni katika mansubati zile 15, ameanza na almustathna biilla, kinachotolewa kwenye hukumu kupitia illa, imma hukumu ya nafi au ya ithbati. Zungumzia hukumu ya nafi au ya ithbati, maana yake nini? Unaposema jaa tulabu illa Muhammadan, maana twathibitisha kuwa wanafunzi wamekuja. Hii ni ithbati, isipokuwa Muhammad yeye hakuja. Ama upande wa istithna, ma jaa tulabu illa Muhammadan, lakini Muhammad yeye umemthibitishia hukumu ya kuja, hawa waliotangulia hawakuja. Kwa hiyo ni annafi. Sasa upande wa mlango wetu huu, kile kinachovuliwa kutumia illa Ili kiwe ni mansub ala alistithna, sura ya jumla iwe vipi? Yani ile kalamu, mtiririko wa maneno uwe katika sura gani ili ulazimike baada ya illa umnasibishe wa baada ya illa ambayo ni wajibu nasbi. Ni wakati gani itakapokuwa katika jumla yako ni tamun muthbatu. Kuzungumzia tamun tukusudia kwamba katika hii jumla almustathna minhu ametajwa, ndio tamun. Almuthbatu au lugha nyingine almujabu ni pale ambapo katika hii jumla yako sio manfi, manake inathibitisha, inawajibisha jambo ambalo limetajwa pale, madhumuni ya ile jumla yamethibiti. Al-amthila, tukiangalia mfano au mifano hii, tuanze na mfano wa kwanza. Hadara al-asdiqa'u illa aliya. Hadara al-asdiqa'u, wamehudhuria marafiki, illa aliya. Kwa hapa aliyun min al-asdiqai, miongoni mwa marafiki, lakini yeye amevuliwa katika hukumu ya kuja ya kuhudhuria, hakuhudhuria, na tumemvua kutoka kwenye al-asdiqa'u. Utasema jumla hii ni tamun kwa sababu mustathna minhu ametajwa ni al-asdiqa'u, na ni mujabun au lugha nyingine ni muthbatun kwa sababu jumla yetu hakuna nini, hakuna annafi. Tumesema aliya ni wajibu nasbi, lazima anasibishwe. Kwa nini? Kalamun bitamun mustathna minhu ametajwa, na kalamun ni mujabun, kwa maana sio manfi. Hapo ni lazima ma baada illa ufanye mansubu. Hadara al-asdiqa'u illa aliya, turuhusiwa hukumu nyingine zaidi ya hiyo. Halaltu masail alhisabi illa mas'alatan, nimefanya hulul, nimefanya mahesabu ya masala ya hesabu, ile kufanya hivi mpaka ukipata solution, maana kuanzia juu mpaka chini. Wa halaltu, alhal ni kule kuyafungua fungua. So sasa kizungu
Kuchambua.
kutoa huku mpaka kutoa huku sasa. So kuna kutokana na alhal, sio alhil. Alhal ni kutatua jambo, kutoa mpaka jambo hili likae sawa. Alhil min alhalal. Wahalaltu masail alhisabi illa mas'alatan. Kwa hiyo masail ni almustathna minhu, illa adatu alistithna, mas'alatan almustathna. Wakati huo kalamun ni tamun mujabun, tamun kwa kule kutajwa almustathna minhu, mujabun kalamu sio manfi. Hapo utakuwa umemaliza. Kwa hiyo hapo ni wajib ma baada illa ufanye mansub, huna hukumu nyingine. Qara'atu alkitaba, nimesoma kitabu, illa safhataini, isipokuwa karatasi mbili. Wa almustathna minhu alkitab, safhataini almustathna, unasema thalatha illa thalatha safahati sawa, arba'ata safahati. So lazima iwe ni mmoja mmoja, tunaweza kufuata 10. Cha msingi ni kwamba mustathna minhu yupo, unavua idadi unayoitaka katika kutoka kwa mustathna minhu. Na Mfano wetu mwingine, inqadha saifu illa yaumain, ay intaha, kimemalizia kipindi cha joto isipokuwa bado siku mbili tu. Lakini kwamba kwa mwaka tuna vipindi vinne na kila kimoja kinachukua miezi mitatu. Na saif wakati wa joto, shita wakati wa baridi, alkharifu ni ule wakati ambao miti inaangusha maua, alafu arabiu ni miti, kipindi kama hiki ni kipindi cha arabii, kwa miti inaotesha maua mapya kwa ajili ya kutengeneza matunda. Kwa hiyo saif kama ni mwezi mzima, manake tayari ni almustathna minhu, wanatoa siku mbili tu katika hizo siku miezi mingapi? Mitatu, siku 90. Kwa hiyo tuna kalamu pia ni tamu, kwa sababu mustathna minhu ametajwa ni mujab, na kalam ni mujab kwa sababu gani? Kwa sababu sio manfi, hakuna nafi pale mwanzo. Na aina hii ya alistithnau inaitwa alistithnau almuttasilu. Alistithnau almuttasilu ni ile ambayo mustathna ni baadhi ya mustathna minhu, yaani ulichokivua ni baadhi ya kile kutoka katika vile ambavyo ule wingi. Ndio maana nini muttasilu. Maana yake inaweza kaja aina nyingine ya alistithna inaitwa alistithnau almunfasil au almunqati', ni ile ambayo almustathna sio baadhi ya mustathna minhu. Bali imekuja hadara at-tullabu illa himara, hadara at-tullabu illa himara, wa himara ni munqati'. Kwa nini? Sio baadhi ya tullab. Sema hii ni almustathna almunqati'u au almunfasil. Kwa nini? Kwa sababu mustathna sio baadhi ya mustathna minhu, ni kitu nje. Himar na tulab ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inaitwa nini? Almunfasil au almunqati'. Hiyo ni alistithnau au mustathna kutumia illa, hukumu yake iko hivyo. Ikiwa kalamu ni tamu ni mujabun, utalazimika ma baada illa uifanye mansub, huna njia nyingine ya kufanya isipokuwa ni hiyo. Alqawaid: yusamma alismu alladhi yakau ba'da illa mustathna, huitwa jina ambalo linalotoka baada ya illa inaitwa mustathna. Yusamma alismu alladhi yajiu qablaha, na huitwa jina lilokuja kabla ya hiyo illa. Wayashmalu fil ma'na ala ma ba'daha mustathna minhu, na hilo jina ambalo limekuja kabla ya illa, lakini yashtamilu, linakusanyika katika maana, yaani maana ya huyu wa baada ya illa na kabla ya illa, maana zao zimekusanyika, zinafanana. Fil maana ala ma ba'daha mustathna minhu. Sema hadara al-asdiqau illa aliyan, wa aliyan asdiqau, maana zao moja, hawa ni watu wote, manake ni viumbe hawa. Kwa hiyo ma kabla illa, jina hili limeendana, limekusanya maana yake na ile ya baada ya illa zimekusanyika, maana yao ni moja. Kwa hiyo ile ndio inaitwa nini? Mustathna minhu, ambapo huyu mmoja au wawili au wengi umewatoa kwenye ile kundi kubwa. Hiyo ndio almustathna minhu. Nukta nyingine, almustathna bi illa ismun yudhkaru ba'daha mukhalifan fil hukmi lima qablaha. Almustathna bi illa ni jina, yudhkaru ba'daha, natajwa baada ya illa, mukhalifan fil hukmi, jina hilo ni lenye kutofautiana, kulikhalif katika hukmu, lima qablaha, jina la kabla yake. Uposema hadara al-asdiqau illa, tayari huyu umetofautiana na hao katika hukumu. Hukumu gani? Ya kuhudhuria, hajahudhuria. Ndio maana anasema almustathna bi illa ismun yudhkaru ba'daha, hutajwa baada ya illa, mukhalifan fil hukmi, Jina hilo limetofautiana, hali ya kuwa limetofautiana katika hukumu, limekhtalifiana katika hukumu lima qablaha, na jina lilokuwa kabla ya illa ambayo ndio almustathna minhu. Kwa yule aliyevuliwa, aliyetolewa, aliyekuja baada ya illa ndio almustathna. Hii ndio hukumu kwa mukhtasar inahusiana na jumla ikiwa ni tamun mujab, ma baada illa utalazimika uifanye mansub, ni wajibu nasbi hukumu yake. Nukta nyingine, hukumu almustathna bi illa. Pale ilikuwa ameleta utangulizi ili tuweze kupata kwa ujumla. Kwanza katika jumla ikija ni tamu mujab au tamu muthbat, baada yake sasa inakuja kuchambua maeneo mengine ambayo waweza ukayakuta ni kinyume cha hapo mwanzo. Je, wafanya fanya vipi? Hukumu yake utapeleka vipi ma baada illa? Al-amthila: athmarat al-ashjaru illa shajaratan, imeotesha maua miti isipokuwa mti mmoja. Umetolewa katika hukumu ya kuotesha. Tara alhamamu illa wahida, wameruka njiwa wako wengi, illa wahida, isipokuwa mmoja. Farra aljunudu illa alqaida, amekimbia askari isipokuwa kamanda, amiri jeshi mkuu ya kukimbia. Kwa hapo hukumu ya huku ni kama kule mwanzo, kalamu ni tamun mujabun au tamun muthbatun, wama ba'da illa, walazimika uifanye mansub tena kwa njia ya wajib, njia ya lazima. Tukija mfano wetu wa nne mpaka wa sita, nasema lam tatafattahi al-azharu illa al-banafsaja au al-banafsaju, lam yanju al-mustahimuna illa ahmada au illa ahmadu, ma sallamtu ala alqadimina illa al-awwala au awil awwali awil awwali. Lam tatafattahi al-azharu, hayakuchanua maua, illa al-banafsaja, kwa banafsaja ni aina ya ua ambalo lina vijitunda kama vile kitunguu maji. Awil banafsaju. Wanaposema hizi hukumu mbili ambazo wamezileta, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kalamun ni tamun, lakini manfiyun, kwa na hali mbili. Ikiwa kalamu ni tamun, mustatha minhu ametaja, lakini manfiyun, una hiari, inapewa hiari mbili, imma ma baada illa umfanye mansubun ala istithna kwa njia ya jawaz, au imfuate wa qabla ala albadaliya, imfuate wa qabla illa huwa hukumu yake itakuwa nini? Ni badali. Kuna ukaona lam tatafatahi alazharu illa albanafsaja, mkubali. Kwa nini? Kalamu ni tamun manfiyun, illa albanafsaju imemfuata alazharu. Maana yake ni kwamba ukisema hivyo albanafsaju, hii illa hapa inakuwa ni mulgha, la amala laha, haina kazi. Ama ikiwa illa albanafsaja, illa inakuwa ina kazi ya kufanyaje, ya kunasibisha au ya kuvua, na kinachovuliwa kinakuwa ni mansub ala istithna. Kwa hiyo hii albanafsaju inakuwa ni badal, albanafsaja ni mansub ala istithna, lakini kwa njia ya jawaz. Lam yanju almustahimuna, hawakuokoka wenye kuoga au kuogelea, illa ahmada, mansubu ala istithna. Au lam yanju almustahimuna illa ahmadu, ahmadu hapo imekuwa ni badal ya almustahimuna, manake sehemu ya almustahimuna inaweza kaa ahmadu Ambayo naweza kutupia pia lam yanju illa Ahmad, lam yanju illa Ahmad. Kama utaamua mustahimuna usiitumie, hiyo ndio fa'il wa nani? Wa yanju. Hukuma sallamtu ala alqadimina, ala alqadimina, sababu sasa mimi ametajwa alqadimina, nasema illa alawwala, illa alawwala. Nikija ma sallamtu ala alqadimina, sikusalimia waliofika, illa alawwali, wal awwali imemfuata alqadimina ala albadaliya. Wakati gani? Takapokuwa kalamun ni tamun manfiyun, tamun almustathna minhu madhkuran manfiyun, jumla si almuthbat, bali imetangulia nafi aina yote, ikiwa ni lan au ma lamu yote itakayokuwa, muda kuwa ni imefanya jumla kuwa ni manfi. Aina nyingine ya alistithna au mustathna au alistithna ni alistithna tunaita almufarraghu. Alistithna almufarraghu ni ile istithna ambayo mustathna minhu hakutajwa na kalamun ni manfiyun. Mustathna minhu hakutajwa na kalamu ni manfiyun. Kwa hapo mtumiaji wa lugha ya Kiarabu atakiwa yule wa baada ya illa ampe hukumu za ki'rab kulingana na wa kabla ya illa anahitaji kitu gani. Kama kabla ya illa anahitaji fa'il, walazimika ma baada illa umfanye nani? Fa'il, kama fa'il hakupatikana. Bosema ma jaa illa, tarajia useme Ahmad. Kwa nini? Kwa sababu jaa inahitaji nini? Fa'il. Na kwa bahati nzuri mustathna minhu hakutajwa hapo, inabidi ufanye fa'il huyu nini ma baada illa. Hii ni alistithnau almufarraghu ambayo mustathna minhu hakutajwa na kalamu ni manfiyun. Na kishakuwa ni mufarragh, hata kipengele cha manfiu usikiingiza, lakini lazima itakuwa ni manfiu. Yani hakuna jaa illa, hakuna jaa illa Ahmad, hakuna vitu hivyo, lazima ingize nafi. Amekuja illa vitu gani? Lazima ingie nafi. Kwa hiyo maana yake ukishasema ni mufarragh, tutarajia kuwa hiyo jumla itakuwa ni nini? Ni manfi, haiwezi kuwa nini muthbat hata siku moja. Sema la yusdi nasihata illa almukhlisuna. La yusdi an-nasihata maf'ul bihi muqaddam, almukhlisuna itakuwa ni fa'il wa yusdi, wa asla yusdi ni kule kutoa, kwa maana arsala, kutoa nasaha. Hawapeleki nasaha isipokuwa wale almukhlisun, wanajua kwamba ni jukumu lao, ni haki yao, lazima watoe nasaha, kuwapa nasaha watu. Tuwapo moja kwa moja tiirabu yusdi kama kawaida, an-nasiha maf'ulu bihi muqaddam ni fi'li yusdi, alafu illa adatu al-istithna mulghatu la amala laha, haina kazi, mabni ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Al-mukhlisuna ni fa'ilun لفعل يسدي مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد.
Hii itakuwa an-nasihata ni maf'ulu bihi muqaddamun wujuban.
نعم، وجوبا جوازا، yani wale wa ujuban ni ikiwa ni alasmau allati tu'ta as-sadara, majina ambayo yanapewa kipaumbele, yani asmau istifham, asmau sharti, ndio mambo ya ujuban na jawaza.
Kwa hiyo itaingia katika jawazi tu.
Sababu inaweza kusema la yusdi illa al-mukhlisuna an nasihata, isipokuwa hapa ametumia kigezo cha ilmu al-maani, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, kule kile ambacho haki yake ni kuchelewesha, kuonekana nini na umuhimu wake.
Na hapo kwenye badala nimesema awil kwenye illa albanafsaja awil banafsaji awil
Ya kwanza banafsaja, ya kwanza illa al-banafsaja, ya pili illa al-banafsaju, ifuate nani?
banafsa. Eh? Ndio.
Al-azharu.
Nataka hapo kwenye badalu inakuwa ni badalu ya azhar.
Badalu li azhar marfu, badalu li mustahimuna marfu, badalu li alqadimina majrur. Na itakuwa kwenye kundi gani la badal?
Ha?
Kundi gani la badal? Badalu ghalat au badalu kulli min kulli au badalu ba'd au badalu ijtimai. Banafsa kwa sababu sio, yani inaitwa badalu kulli min kulli kwa sababu sio juzu. Banafsa sio juzu ya azhar, ni kitu kizima. Sawa naposema jaa akhuka man Ali, Ali itakuwa ni badal ya akhuka, au unaweza kupa pia hukumu ya atfu bayani, ya tafsiri huyu akhuka nani kwenye badal chote katika chote, sio baadhi. Nasema labda qara'atu alqur'ana nisfahu, sema hii nisfu ni baadhi katika Qur'an, kwa inakuwa ni badalu kulli min kulli. Tukija mfano wetu wa nane, ma sahabtu illa al-akhyara, ma sahabtu illa al-akhyara, sikuambatana isipokuwa na wale wema. Al-akhyara kunaka hata siku ukionekana na watu waovu watu watakushangaa, jamaa mbona kachanganyikiwa hivi? Sababu asili yake anaambatana na watu wema, watu wa kheri, wakienda zao mbugani kusalisha na nini hivyo etc. Kwa hiyo al-khayara mafuulun bihi, kwa sababu gani? Fi'li sahaba inahitaji mafuulu. Ma darabtu illa at-taliba, ma akaltu illa at-ta'ama au ma akaltu illa al-burtuqala, sababu fi'li akala inahitaji mafuulu bihi, na baada ya illa imekuja yule mafuulu bihi, kwa nakwenda naye hivyo. Tasian, la tasudu ash-shu'ubu illa bil akhlaqi. Sada ya sudu ni taifa haliwezi kuwa tukufu au likawa ni ina ile kuna saada na sada ya sudu. Saada ni ule utukufu, ama sada ya sudu ni kule kuwa sayyid, kwa taifa kuwa linamiliki, linatawala watu, kuwasimamia watu mambo yao, kuwa bil akhlaq. Wala tasudu shu'ub illa bil akhlaq. Sasa imekuja ashu'ub ni fa'il, illa adatu istithna, lakini mulghatu. Sababu gani? Kuna bi ba kule bil akhlaq, nahitaji baada ya illa imfanye kuwa ni majururu wake. Unaita hii ni alistithnau almufarraghu, ambayo mustathna minhu hakutajwa na kalamu ni manfiyu, kwa hukumu yake inakuwa hivyo.
Kwa hiyo hapa huyu almustathna haitwi mustathna kwa sentensi za namna hii.
Na hizi zote za huko chini hawezi kuita tena.
Hapa haitwi mustathna, inaendana na kile ambacho
Nahitaji kitu gani? Basi
ndo kama hapo kwenye ma sahabtu illa al-akhyar, kama ukitoa illa tu
ni sana ni fi'il na fa'il, Sasa fi inakuwa ni mafuulu bihi, yani kama vile haipo wujuduha wa adamuha, manake ule kutokuwepo kwake ni kwa sababu haitafanya kazi yani istithna. Lakini pia kwa hapo utakiwa ikosekane kutokana na ile ma iliyotangulia. Ma sahabtu al-akhyar, tasma,
Tumeambatana na watu wengi,
manake tayari maana inafanyaje? Inapotea,
lakini kwa hukumu inakuwa haifanyi kazi.
haifanyi kazi. Ndio maana ya wujudu wa adamuha upande wa hukumu, lakini kuwepo kwake
Kwa hiyo itakuwa ni ma nafia
maana
pamoja na
pamoja na
la hiyo la
ipi tena? Yeye huko la zote huko ni nafia.
Na kinachosababisha kuwa hivi ni nafi iliyotangulia nyuma,
Kwa vipi?
yaani kuwa na kuwa hii istithna illa haina kazi, iliyotangulia
Ni kule kuwa mustathna minhu hakutajwa. Hii ndio nguzo kubwa ya kuangalia.
wala si kuweza kuwa imetangulia nafi.
Yaani kutangulia nafi hilo liwepo, yaani lazima liwepo, lakini kitu kikubwa ambacho kusababisha hali hii ni kule kutajwa nani? Almustathna minhu. Maana yake ni kwamba sehemu yote ambayo mustathna minhu hakutajwa, tutarajia lazima itakuwa ni manfi hiyo jumla, hakuna budi. Sababu gani? Bila hivyo maana itapotea, yaani utajikuta vile unavyokusudia inakuja kinyume. Mfano tujalie hii la yusli nasihata illa almukhlisuna, hawatoi nasaha isipokuwa wenye ikhlas. Kusema yusli nasihata illa almukhlisun, tafsiri yake
toa isipokuwa,
maana isipokuwa nani wanatoa nasaha isipokuwa, manake nani wanaotoa sasa? Na hawa shauvua, manake hawapo pia. Kwa hiyo hapa kinachoangaliwa ni mustathna minhu hakutajwa, ndio lazima iwe katika sura
maanake ukiitoa hiyo nafi itakuwa inaenda kwenye tamu muthbat tena,
ita
itakuwa moja kwa moja inakwenda kwenye hukumu ya tamu muthbat. Ukiitoa nafi
alafu baadaye itakuwa ibara haitakuwa sana hujamtaja bado, kwa sentensi haitokaa vizuri, na muda wa kuwa mustathna minhu hayupo, hata kama uitoe bado
itakuwa itakuwa imefanya
haina chochote, bado itakuwa yule ni faili wake.
Kwa hiyo maeneo mawili lazima mustathna minhu awepo, ambapo ni tamu muthbat na manfi.
Kama ile eneo moja la mufarraq mustathna minhu hataji,
Na ile eneo la mwisho kuna jina nilisikia kwamba inaitwa pia naqis kama hivyo, sijajua kama sawa.
ndio hivyo asnau naqis, maana imepungua nini? Si ile tamu tamu, maana yake ni maana yake mustathna minhu ametajwa. An-naqisu na kusudia mustathna kuwa hayupo, ndio maana imekuwa na upungufu. Alqawaid: idha kana almustathna minhu madhkura, itakapokuwa mustathna minhu ametajwa, wa kana alkalamu muthbatan, haikawa kalamu kwa maana ya jumla ni muthbatan, wajaba nasbu almustathna bi illa, kwa ni wajibu kumnasibisha almustathna bi illa, ni wajibu. Qaida ya 141 kwa hesabu ya nahwu alwadhi juzu ya kwanza, idha kana mustathna minhu madhkura, atakapokuwa mustathna minhu ametajwa, wa kana alkalamu manfiya, na kalamu ikawa ni manfi, jaza fil mustathna bi illa, inajuzu kwa mustathna bi illa an yunsaba ala alistithnai, anasibishe ala alistithna, wa yatba'a almustathna minhu fi i'rabihi, pia inajuzu imfuate almustathna minhu katika irabu yake albadali. Idha kana almustathna minhu mahdhufa, atakapokuwa mustathna minhu ameondoshwa, uriba almustathna, ataribiwa yule mustathna ala hasbi Ma yaktadhihi mawdi'uhu fi tarkibi au ala hasabi, yote sawa, lakini hapo tumia hasbi. Ala hasbi ma yaktadhihi mawdi'uhu, ataribiwa mustathna ala hasbi, kulingana ma yaktadhihi mawdi'uhu, ay ma yujibu, kile ambacho inawajibisha maudhi'i yake fi tarkibi, katika nini tarkibi, kwamba hapa huyu wa baada ila tumuite nani? Tumuite fa'ili au tumuite mafuulu au tumuite khabari mubtadaa. Wama Muhammadun illa rasulun, itakuwa tayari rasulun tampa khabari ya nani? Mubtadaa. Kwa sababu gani? Ma baada ila na huyu wa kabla analazimisha huyu awe habari yake, lazima ufanye hivyo. Kama lau kanat illa ghaira mawjuda, kana kama illa ingekuwa haipo, mfano ungefanyaje? Ungefanya ni mafuulu bihi mfano, au ungemfanya kuwa ni mubtada, ni habari ya mubtada, au ni mafuulu bihi au majrur, kwa ingekuwa hivyo, si ndio? Basi hata akiwepo illa pia utafanya hivyo hivyo, kwa maana ya ala hasbi ma yaktadhihi mawdhi'uhu fi tarkib. Hii ni nukta inahusiana na illa. Ama nukta nyingine inahusiana na, yani, ikiwa kipande hiki kimeeleweka vizuri, ukote twamalizia, wala hakuna shida, tunafuta ujinga. Almustathna bighairi wa siwa, ghairi na mwenzake siwa. Kuna siwa, kuna ghairu, kuna sawaun na suwa, yote hiyo ni kitu kimoja. Yani siwa, sawaun na suwa ambayo inakuwa ni moja, au siwaun pia anaweza kutaja kwa kasra, yani suwaun na sawaun na si na lugha tatu, dhamma ya fatha na kasra, sawaun au suwaun au siwaun na siwa peke yake, ambayo kwenye matni ya Jurumi pia amezieleza hizi. Sasa kinachozingatiwa hapa, kama ni siwa hii irabu yake itakuwa ni muqaddara maeneo yote, sababu haitodhihiri siwa. Maana kama maeneo ya siwa itakuwa yote sura ni moja, kwa sababu unaangalia tu hapa kulingana na sentensi takiwa iwe hivi, inabidi nikadirie kama ni fatha, kama ni kasra, kama ni kulingana na sentensi tutakavyokwenda nayo. Kama vile ismu al-maqsur, jaa Musa, raaitu Musa, marartu bi Musa. Alama za irabu hazidhihiri, kwa nakadiria kwa mujibu wa jaa Musa ni fa'il, kwa mujibu wa jaa raaitu Musa ni mafuulu bihi, kwa mujibu wa hivyo. Ama ghairu huwa inadhihiri kwa sababu ni ismu ambayo ni dhahiri, kule mwisho naona mabadiliko. Kwa utazungumzia ghairu ambayo mazungumzo yake utahamisha kwenye ghairu, kwenye siwa na kwenye sawa na hizo nyinginezo. Bado mazungumzo ni yale yale kuwa kalam lazima iwe ni tamun mujab au tamun manfiyun au an-naqis au al-mufarragh kwa lugha nyingine. Sura ni ile ile, tofauti yake ni ndogo sana, ambapo kinachokuja baada ya ghairu siku zote inakuwa ni majrur. Ukishasema ghairu basi uko mwisho kosea hapa kwenye ghairu, sema ghaira ghairu ghairu, lakini uko mwisho malizia na majaa ghairu Muhammadin, yende hivyo. Ma raaitu ghaira aliyin, ma marartu bighairi Mustafa, yende hivyo. Yani baada ya ghairu hukumu yake ni majruru daima bil idafa. Kwa hapo mtu akosea, maana yake kosa lake halisameheki kwa sababu pako wazi. Ama kwengine, Allahu akbar, huko unaweza ukasamehewa. Wa ittakhadha almasabihu ghaira wahidin, mfano sasa. Sasa je, hapa tufanyaje ikiwa kalamu ni tamun muthbatun Kule kwa mabaada ila tumefanya wajibu nasb, si ndio? Sasa hapa tutacheza na ile ghairu, yaani maana yake tutacheza na raha ya ghairu, ndio tutacheza nayo, tuipe wajibu nasbi badal na vitu vyote ambavyo vinahitajika kucheza na ghairu. Yule tuliyomvua yule ambaye amekuja baada ya ghairu siku zote inakuwa ni majrur. Kwa je, hukumu za kama za baada ya ila tutazifanyaje? Twampa ghairu, ndio twampa hukumu zote. Manake ni kwamba ikiwa ni kalamu tamun muthbatun, basi wajibu nasbi kwa ghairu lazima tufanye mansub. Unaposema jaa tullabu illa Muhammadan, sasa nasema jaa tullabu ghaira Muhammadin. Sema ma jaa tullabu ghaira aliyin, huku ma jaa tullabu illa aliyan, inafaa aliyun na aliyan, huku ghaira ghairu. Inafuata nani? Inafuata ghairu ni badal, ghaira ni wajibu, ni mansub ala alistithna kwa njia jaiz. Kwa hapo unacheza na ghairu. Kisha igundua ile basi, wala huna kesi tena. Waitakadat almasabihu ghaira wahidin, hapo huna ruhusa ya ghairu wala ghairu, moja tu ghaira, wajibu nasbi. Sallamtu ala alqadimina ghaira sa'idin, yani cha kuzingatia kama tulivyosema, ma baada ghairu au siwa au sawau, fanya majururu daiman bil idafa, afu huyo ghairu ni mudhaf. Sasa mudhafu ndio unacheza naye kulingana na uliyofanya kule, unaleta kwa ghairu, uliyofanya kwa ma baada illa unayafanya kwa ghairu, basi kazi yake nyepesi. Maada almaridha aidun ghaira tabibi au ghairu tabibi. Aidun hapo ni mustathna minhu, kuja kwa nakra ni am, sio lazima aiduna, hiyo tu ayu tayari ishakuwa nini. Hakutembelea mgonjwa, mwenye kutembelea, lafdhu am. Kwanza ni an-nakra fi siyaqi an-nafi ta'um, na nakra katika siyaqu an-nafi ta'um, yani imetangulia nafi akaja nakra, yani katika alfadhu umum.
Rudia tena,
Na
rudia tena.
nakra ikiwa kule mbele kuna nakra alafu kuna nafi imetangulia, katika matamko yanaonyesha nini? Umum. Hata kama ukiona ni mufrad, sura yake ni mufrad, lakini tayari lafdhu am. Sasa ikishakuwa ni lafdhu am, tayari ni almustathna minhu, manake utatoa kupitia ile am, utatoa mmoja, wawili, watatu, utafanya istithna. Wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha. Dabbatin kuna wama utoi ya kuwa labda inzi anaruzukiwa na sanamu, hapana, wote arraziqu ni huyo huyo. Kwa nini? Annakaratu fi siyaqi nafi ta'ummu. Wa sallamtu ala alqadimina ghaira sa'idin, hapo sura yake ni moja, ghaira sa'idin,
Sasa itakuwa ala harfu jarri.
kama kawaida kazi yake. Na ghaira narudi kule kwa huyu Sa'id umemvua kwa alqadimina. Kwa nini? Kalamu ni tamu muthbatun. Kwa hiyo ghaira ndio utaifanya wajibu nasbi, ma baada ghaira kwa ni majrur bil idafa, hakuna mazungumzo tena. Sasa ukija upande wa pili, maada almaridha aidun ghaira tabibi, sura ya kwanza, au ghairu tabibi, sura ya pili. Ghaira tabibi ni jaizu an-nasb, kujuzisha na juzu kunasibisha. Sababu gani? Kalamu ni tamu lakini manfi. Alafu ghairu tabibi imfuata aidu ala albadali. Ma qabbaltu yada ahadin ghaira walidi, Yada ahadin an-nakra fi siyaq an-nafi ta'um. Ma qabbaltu yada ahadin ghaira walidi, sikubusu mkono wa yoyote isipokuwa baba yangu. Na kule tabidi iye ghaira pia, yani maana yake inakuja ghaira ghaira. Ma qabbaltu yada ahadin, kutuzungumzia ghaira inafuata yada, sio ahadi, sawa? Sababu ahadi ni mudhafu ilayhi. Yada ahadi ghaira walidi itakuwa ni badal pale
Yada ahad
na
itakuwa ni yada ahad,
ahad kwa imeishia njiani yada ahadi, ndio au mkujaje?
kwamba itakuwa ni kwa nini mudhafu.
Ay yada ahadi kwa idafa, yada ahadi ambayo sahihi ghaira ifanye ni badal inamfuata ahadi au yada.
Kwa yake kwa kipande
Tuna ma qabbaltu yada ahadi, sikubusu mkono wa yoyote. Wasema ghaira walidi mansuba al-istithnai, si ndio? Sababu yada ahadi tayari ni nini? Ni almustathna. Na hii ya pili tukisema iwe ni badali, nasemaje?
Ghairi
Ghaira pia, sababu yada ndio tunayomzungumzia hapa.
itakuwa ndio vile vile alfadhu majrur,
Ni yale yale, kwa sababu tayari yada ahad mkono wa yoyote yoyote, alafu na nafi
itakuwa ni yada mustathna minhu,
tayari mustathna minhu akiungana na mwenzake ahad bilidafa.
kupata kwa maana
Ghaira itakuwa ni badal, ghaira itakuwa ni mansub. Kwa hiyo maana yake itakuwa ghaira ghaira.
itakuwa ghaira
Tumpe ghaira, hii tuifanye ni badal, imfuate nani? Ahadin au yada. Ndio maana hajawekewa shakli pale
mtu umeweka ghairi
kwako. Sasa ghairi umeweka ameweka.
ameweka
Sasa lazima tuiangalie, kwani kinacholengwa hapa ni ahadin au ni yada?
yada.
Sasa shaweka ahadin, manake amemfanya badali ya nani? Na tuzungumzia yadi hapo hapo, ndio kwenye changamoto hapo. Sasa tuzungumzia yadi, hatuzungumzii nini? Ahadi. Sasa inabidi imfuate yada, manake tujalie kuwa hakuna ahadi. Ungesemaje? Ma qabbaltu yadan, ungesemaje? Ghairi.
ghairi.
Kwa hiyo basi unabakia bado bado kwa yada. Sasa kuweka shakli haina maana kuwa ndio kupatia, akaamua tu aweke. Na hiyo ndio inatusaidia pia kutupa hamasa ya kusoma sana, kwa kumbe inawezekana ukakaa shakli kumbe si sahihi, ili upate hamasa kwa kumbe natakiwa nisome. Ni mtu ashatoa kitabu na kiko dukani. Sasa kama usipofuatilia, maana yake utajikuta kila siku wewe wasoma makosa. Mwisho wake marji ni kitabu, angalia kitabu cha fulani. Hiyo sio Qur'ani yote. Kwa lazima uende tulizane akili tulio ujue nafanya kitu gani. Tuazidi kwanza. Ama nukta inayofuatia ni nukta inayohusiana na ile an-naqis ambayo mustathna minhu hakutajwa na kalamu ni mafiyu, ambayo tunaita al-istithna'u al-mufarragh. Bado hapa wewe kazi yako ni ghairu ndio unacheza nayo. La yanalu al-majda ghairu al-amilina, hawapati utukufu wasiotenda, wasiokuwa watendaji. Kwa hiyo yanayohitaji nini? Fa'il wa ghairu kwa ndio fa'ili wake. La yanalu al-majda ghairu al-amilin, ni asili yake La yanalu ghairu al-amilina al-majida, lakini kuna takdimu na taakhir kulingana na nini? Utukufu, yani jambo lenyewe lilotajwa al-majida na haki kutangulizwa, ni wanasema ni aina ya atakhsis. Takhsis inaonyesha kuwa jambo hili ni muhimu sana, ndio maana ikafanya haki yake kule kuonyesha, lakini imetangulizwa, kama vile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yaani hapo itakuwa kwamba maji
Majida utukufu, jambo dogo hili, maf'ul bihi muqaddam li fi'li yanal. Lam yaftarisi dhi'bu ghaira shatin, iftarasa yaftarisu inahitaji maf'ulun bihi. Walam yaftarisi dhi'bu, hakushambulia au hakuwinda mbwa mwitu ghaira shati, asiyekuwa mbuzi. Kwa maana yake pambana na mbuzi. Ghaira kwa ni maf'ulun bihi. La ta'tamid ala ghairi llah. Kwa hapo tayari imejitosheleza ala ghairi llah, majrur sababu ya ala. Asa hukumu ya huku weka siwa wasiwa, kama tulivyosema utaona athari yake kwa sababu ni takdiran. Sema ittakadat almasabihu siwa wahidin au ma ada almaridhu aidu siwa tabibi siwa tabibi. Wewe unasoma moja tu, kwa kazi yako ni kukadiria. Nisema siwa kama zia badal na muangalio kabla yake yuko vipi, basi unajaribu kwa dhamma ibn muqaddara, fatha muqaddara, tegemea mwenyewe utakavyokwenda. Alqaida yustathna bighairi wa siwa, huvuliwa hutolewa kwenye hukumu kutumia ghaira na siwa. Fayujarru lismu alladhi ba'dahuma bilidafa, itajurishwa jina ambalo limekuja baada ya siwa na ghairu bilidafa, moja kwa moja, ma baada kwenda nayo kwa idafa. Wayathbutu lahuma, kuitathibiti kwa ghairu na siwa, min anwa'i al-i'rab, miongoni mwa aina za i'rabu, ma thabata lilismi alladhi ba'da illa, yale yaliyothibiti kwenye jina ambalo limekuja baada ya illa. Wanasema yale yote tuliyojifunza kwa illa unayathibitisha kwa ghairu, imma wajibu nasbi au jaizu nasbi, si badali, vitu vyote kwa ghairu peke yake. Lakini hukumu ya mabaada illa hukumu yao ni moja, mabaada ghairu ni moja tu, majururu daima bil idafa. Kwa imeisha hii, tutaimaliza naja kumaliza nayo kwa sababu dogo nataka kuna vitu vya ziada, nataka maelezo kidogo, na ndio ili mkafanye tafakuri kwenye zilizopita, pia tunakuwa na akili mpya. Hatuna haraka sababu hatupeleki na syllabus, kwa tumalize syllabus tufanye mtihani wa form 4, hatuna hiyo.